Shukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulipata maneno, of course watoto wakaa nyumbani muda mrefu, wakati fulani wakapata fulani, na tukasema nadhani watoto kukaa nyumbani imefundisha pia wazazi kwamba na walimu wanafanya kazi kubwa sana.
Ni kweli.
Niliona wakati fulani kwenye vikatuni watoto wanachukua mayai wanapiga, wanapasua, wanasema mbona kitenesi ya kiruki, kumbe wanapasua mayai. Kwa hiyo wakapata ile joto kwamba ukikaa na watoto na wenyewe Shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Kwa hiyo wakawa na wangependa masomo yaendelee. Mheshimiwa Rais siku anavunja bunge alitoa maelekezo kwa tarehe 29. Sisi kama serikali na mfumo wa elimu, kimsingi shule huwa hazifungwi kwa ujumla wake. Yaani tukiambia kwamba watoto wameenda likizo, maanake mkuu wa shule na mlinzi wa shule na walimu wenyewe wanafanyia nazamu. Sasa nitashangaa sana kama utazungumza kwamba kuna swala la usafi, majani na nini, huyu mwalimu mkuu atakuwa ni mzembe au mwalimu mkuu wa mkoa atakuwa mzembe sana. Kwa sababu kwanza anapaswa akae katika maeneo ya shule. Yaani yeye kazi yake ni kusimamia mazingira ya shule na kila kitu. Maana kunahitaji kuwa na ulinzi pia. Ukifunga shule jumla, watu wanakuja kuchezea ile majengo ya serikali, wataingia mle, utaingiza hata mambo ya ajabu ajabu kwenye madarasa, utakuta kuna vinyesi, watu wataenda peleka mifugo kwenda kuchunga, utakuta hata madarasa yamebomoka, madarasa yameharibika na mbao zile zimechezewa na watoto.
Ni kweli.
Kwa wakati wote lazima kuwa na ulinzi katika pale shuleni, na mwenye jukumu hilo ni yule mkuu wa shule au mwalimu mkuu, na anapitia. Hata kama ametakuwa amepata likizo ametoka, kuna kuwa na mkuu wa shule msaidizi, kuna kuwa na mwalimu wa zamu, na wanafunzi pia wanapangiwa muda wa kwenda kufanya usafi shuleni ili kuzoea ile mazingira. Kwa kimsingi ni ile masomo tu yanakuwa yamesimama. Na wakati mwingine kuna na program za shule, mwalimu anategemea hao watoto wake wameandaa namna gani, anaweza akapanga program za kujadili, kwa mfano madarasa ya mitihani. Kwa hiyo swala la usafi ni jambo ambalo ni endelevu na limekuwa linafanyika. Nirudi kwenye hoja yako kwamba sisi kwanza kulikuwa toa maelekezo. Kwanza kulikuwa na awamu ya kwanza kufungua ile ya kidato cha sita pamoja na vyuo.
Ndio. Vyuo vikuu.
Maana ile ilikuwa ni alert kwamba ndani ya muda sio mrefu sana shule zitafunguliwa. Kwa hiyo hata walimu pia walianza kujiandaa kisaikolojia, na tunaamini na wazazi pia walianza kujiandaa kisaikolojia kwa maana kwamba hiyo kazi itafanyika. Kwa sisi kama serikali tumejipanga vizuri, lakini tangu alipotoa agizo Mheshimiwa Rais, maana yake unajua sisi mfumo wa TAMISEMI hakuna gap. Yaani ukienda kwenye ngazi ya mkoa kuna mtu anaitwa afisa elimu wa mkoa RIO. Kazi yake ni kusimamia elimu katika mkoa wake, ambaye yeye pia yupo chini ya katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo anasimamia. Lakini kila wilaya kuna afisa elimu. Tena kwenye ngazi ya mkoa kuna afisa elimu wa mkoa, lakini kuna afisa elimu taaluma, unakuta kuna takwimu, kuna sekondari, kuna shule ya msingi. Kuna watu kama watano hivi kazi yao ni elimu hiyo hiyo. Alafu ukishuka kwenye ngazi ya wilaya vivyo hivyo. Kuna afisa elimu wa wilaya, lakini kuna afisa elimu pale wawili, afisa elimu wa msingi na afisa elimu wa sekondari. Kwa hiyo anasimamia. Lakini na wanasaidizi wao wa takwimu, kuna afisa elimu taaluma kwenye ngazi ya wilaya. Pamoja na kwamba kwenye ngazi ya mkoa msimamizi mkuu watendaji wote ni katibu tawala wa mkoa, na kwenye ngazi ya halmashauri ni mkurugenzi wa halmashauri mtendaji ndio anasimamia. Kama kuna mambo ya fedha, kuna nini na maamuzi mbalimbali na uteuzi anafanya. Lakini ukishuka pia kwenye ngazi ya kata, tena bahati nzuri kuna waratibu wa elimu kata kwenye kata zote nchi nzima. Alafu hawa wamepewa pikipiki, wana usafiri, tena pikipiki mpya zimetolewa. Kwa maana yake ni kwamba yeye huyu mratibu elimu ya kata wanaita meki. Huyu anasimamia kata kama kuna shule tano za sekondari au mbili au moja, kama kuna shule za msingi anasimamia. Na nazungumza hapo usimamizi, hawa maafisa elimu wa mikoa, wilaya na kata wanasimamia shule za sekondari za serikali na za watu binafsi. Hawa. Sasa ukimaliza hiyo kwenye ngazi, ndio unashuka kwenye ngazi ya shule. Kuna shule za msingi, kuna walimu wakuu na kuna wakuu wa shule kwenye ngazi ya sekondari, lakini kwenye shule ya msingi kuna kamati ya shule ambaye hawa ni wazazi wapo pale wamechaguliwa. Alafu kwenye shule ya sekondari kuna bodi ya shule ambayo inasimamia. Kwa ukiangalia hapo maana yake ndio akasema hakuna gap. Sasa haiishii hapo tu. Kwenye ngazi ya TAMISEMI sasa tumegawa kila mkoa, mbali na kwamba kule kuna watu wameteuliwa ni maafisa elimu ya mkoa, na maafisa elimu ya mikoa wote nchi nzima mikoa 26 sasa hivi wana magari mapya. Kwa hiyo wana magari mapya nchi nzima. Wamepewa mwaka huu ambao tunaisha nao. Kwa hiyo ina maana hakuna afisa elimu atatuambia kwamba hawezi kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, labda au na mambo yake mengine ya kiutendaji, lakini kwa maana ya magari yapo.
Nyingine.
Unaweza kuwa kuna changamoto kwenye ngazi ya wilaya, kwa sababu pia wilaya maana yake hata maeneo yapo karibu karibu.
Sawa sawa.
Sasa kwenye swala hili usimamizi, maandalizi yakoje ni rahisi. Sisi tuna waratibu wa mikoa, tunaita walezi. Kukiacha wale maafisa elimu wa mikoa 26, bado tunakuwa na walezi wa kitaaluma wa kila mkoa. Kwa pale TAMISEMI nikitaka kupata taarifa ndani ya muda mfupi, hebu niambieni baada ya agizo la Mheshimiwa Rais kwamba shule zinafunguliwa Jumatatu, niambie ni mkoa gani umejiandaa vipi au kuna changamoto gani kubwa katika eneo fulani. Kwa sababu tukubali kwamba katika mambo haya pia kuna maelekezo lazima ifanyike.
Ni kweli.
Kuna ugonjwa wa COVID, maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo shule yani serikali kwenye ngazi ya mkoa inabidi isimamie. Inaenda mpaka walimu, inaenda kwa wataalamu wa afya, maana kuna some kind of seminar fulani hivi. Lakini ukitoka hapo lazima uje ushuke kwenye ngazi ya halmashauri zetu pia. Tangu tumeweza kuzungumza habari ya corona, mzazi hawezi kununua na hizi barakoa. Mwanzoni barakoa hizi zilikuwa ni zile ambazo ni za gharama na zina chafuko, unaweza ukatupa. Lakini ikaja ikatoa kwa nini tutumie mazingira tulionayo?
Sawa sawa.
Watu washone tu.
Sawa sawa.
Na unashona mwenyewe, unaenda kwa kitambaa chako kile, na ushauri upo, na wengi wamefanya hivyo. Kama ambavyo watoto hawa si wapo mtaani, si maisha yanaendelea. Kwa ile barakoa ambayo alikuwa anatumia nyumbani kwake ndio anabeba anafanya nini? Anaenda shuleni. Cha muhimu tu ni kwamba walimu inabidi sasa wawe na ufuatiliaji wa karibu. Maka watoto na mchezo, sio katokea mtoto mwenzake amevaa barakoa ya kijani, anamwambia hebu nione ya kwako hii, ngoja nipime.
Wanapokezana.
Wabadilishane.
Hiyo hairuhusiwi.
Sema tu Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi wasiwasi wangu kwa zile shule za ndani zile ambazo kama tunaona bado tuna changamoto pia ya madarasa na madawati na wingi wa watoto kwenye madarasa.
Sawa sawa.
Angalau kidogo kwa shule za mjini naweza nikajipa moyo, lakini zile za ndani vijijini, hapo ndo unaona kama kutakuwa na changamoto kidogo mheshimiwa.
Kuna changamoto, lakini kuna tulisharuhusu kama ni lazima kuwe na sections. Yaani kwa mfano na wanafunzi wengi na kwa mazingira tulionayo, unaweka shift badala ya watoto wote kuingia asubuhi, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Hiyo itasaidia pia kupunguza. Lakini ninapozungumza hapa, bahati nzuri kwenye bajeti ambayo inaendelea tulielekeza nguvu sana pia kwenye kuongeza madarasa. Kwa hiyo tunapoanza mwaka mpya wa fedha, sehemu kubwa pia ya fedha tumeweka fedha karibu kila halmashauri.
Ndio.
Kama ulimsikiliza Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, wakati anatoa bajeti ya TAMISEMI, sehemu kubwa pia ya fedha nyingi zimeelekezwa Kutenga mabweni, kuongeza matundu ya vyoo, pia ni sehemu ambapo kunakuwa na mchanganyiko na msongamano, kuongeza madarasa.
Itaelekezwa huko.
Hawezi kutosha sana, lakini sehemu kubwa sana inapunguza hiyo tatizo. Na najua kwamba baada ya muda si mrefu sana hilo litafanyika. Lakini la pili, utakumbuka pia kuna zile fedha ambazo zilikuwa zinapigiwa kelele.
Ndio.
Kulikuwa na mjadala hapa ya trilioni 1.5 ambaye kulikuwa na watu wamejiorganize wakaenda kwa labda fedha isije, labda itakuwa fedha ya kisiasa, labda itasaidia CCM kwenye uchaguzi na nini. Lakini tulienda, wataalamu wetu walienda wakajenga hoja, tukaambia sisi kama nchi tuna utaratibu wetu na tuna mambo ya kuweza kufanya. Kwa hiyo na kama unatupa fedha hatuwezi kupangiwa cha kufanya. Sisi ndio tunajua kwamba shule fulani haihitaji darasa, inahitaji choo. Shule fulani inahitaji bwaro, haihitaji bweni. Na hali kadhalika na hali kadhalika. Shule fulani inahitaji maabara. Kwa hiyo mkitupa fedha, tupende fedha kama sehemu ya mkopo nafuu, na sisi kama nchi sasa tutapanga nini cha kufanya. Tunashukuru ile fedha maendeleo ni mazuri, kwa hiyo na hii pia ikipatikana sehemu kubwa, kwa sababu ile inaelekezwa kwenye elimu pase, kujenga mabweni, kujenga madarasa, kuna baadhi ya kujenga hata nyumba, ofisi za walimu, nyumba za walimu zile 2 in 1, ili kupunguza pia kwamba walimu wanao wanawapa kazi kubwa hii angalau wakae karibu na maeneo. Kuna maeneo mengine public transport ni problem.
Ni kweli.
Haipo. Kwa hiyo ukiwa na nyumba, kwa kweli walimu wanakuwa ni rahisi sana. Hata hiyo habari ya ulinzi hiyo ya usalama inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa ni wa kwanza kufika shuleni, lakini pia anakuwa na mwisho kuondoka.
Kuondoka shule.